Kana kwamba hana haki ya kufanya nini? Ya kumiliki. Wakapuuza kumwendeleza kielimu, ile hali elimu
Kidogo.
wakasubiri kumwendeleza kielimu.
Rejea hapo haki ya kumiliki, rejea kidogo,
Nianzie wapi?
haki ya kumiliki inaendeleaje?
Na?
Kumfanya mwanamke hana haki ya kumiliki.
Kumfanya mwanamke kama kwamba hana haki ya kumiliki, ndo hapo inaendeleaje?
Nani aliandika kabla? Aliandika mengi kabla. Da, mna nini?
Iliendelea maneno mengi ulizungumza hapo.
Hana haki ya
Hebu soma.
Kumfanya mwanamke kama kwamba hana haki ya kumiliki.
Wakapuuza kumuendeleza. Ina maana mlikuwa hamkuandika chochote. Wakapuuza kumuendeleza nini? Kielimu. Ile hali elimu ndiyo nguzo ya kipekee ya mtu kupata milki. Nyofoa tu, nyofoa. Nyofoa kwanza. Wakunja nini? Si nyofoa? Hiyo ulioikunja huko.
Ya kipekee
Nguzo ya kipekee ya mtu kumiliki, sio ya mtu kupata elimu.
Ya kumiliki.
Utamiliki vipi bila kuwa na elimu? Na elimu inawezekana? Haiwezekani.
Nguzo ya kipekee.
Haya maneno nayazungumza kukuandaa wewe. Hilo kuna nini huko? Andika haraka. Hebu malizia haraka. Jitahidi uandike haraka. Mmemaliza nyote? Sababu nikizungumza asiandike mtu. Ujitahidi, haya maneno nakupatia kwamba ujitahidi. Wewe ulilonyimwa kama mtoto wa kike usimnyime mwanao. Ni makosa yamefanyika kutokana na jamii iliyokulea wewe. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wewe usifanye nini? Usimnyime mwanao. Sababu ukimnyima mwanao umeshajiwekea mazingira magumu ya baadaye.
Sasa kama mfano kuwa huna uwezo wa kumsomesha
Ndio maana ukaja ukasomeshwa ujasiriamali. Tumeelewana jamani? Kwamba utasoma hali yako ukaona sina nini? Sina uwezo. Tulisema vipi mtu atatatua tatizo la kutokuwa na uwezo?
kwa kupunguza mahitaji au kuongeza miradi.
kwa kupunguza mahitaji au
Tumeelewana? Kwa kupunguza mahitaji au kuongeza miradi.
Kuongeza.
Kwa hiyo utatizama moja ya hiyo hali. Tumeelewana jamani? Utatizama upunguze wapi ili mwanao aende asome. Utatizama uongeze kitu gani ili mwanao aende asome. Ndio mbinu zenyewe hizo. Sijui mnanipata? Bisakina, hiki kitu kimeandaliwa ni frame kabisa. Ukiishika hivi mkononi na waifanyia kazi, basi hakikisha kila utapokuwa unaiweka utapata nguvu ya kunyanyua miguu ukasogea mbele, halafu ukainyanyua ukaipeleka mpaka utafika uendako. Ujasiriamali wetu tunaosoma ni wa kishule. Ndio maana tukasema hatutaki chini ya form 4. Je, umepaona? Umeona uhusiano wa hili somo letu tunalolizungumza na huu ujasiriamali wanaokuwa wanauzungumza watu? Mtaona kila tutachokuwa tunakisoma. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wewe unasoma hiyo hali yako kwamba ndio ninao watoto watano.
Sina namna ya kufanya nini? Ya kuwasomesha. Unakaa unatizama, nipunguze wapi? Pahala pa kupunguza hamna. Kumbe nitafanya nini? Nitaongeza mradi. Ndio ukasikia watu wamejipanga. Ni anakuwa anajiuliza tu haya maswali mawili. Nipunguze wapi au niongeze wapi? Basi ndio maisha ya watu wanapokwenda. Basi kuna wengine ambao wamebahatika, amepewa kipawa na Allah, hakusomapo, lakini amebahatika kwamba kila kibana natizama nipunguze wapi au niongeze wapi. Basi amepewa kipawa hakusoma. Na kuna wengine wanabadilishwa kielimu. Mmenipata lakini? Haya. Neno lako la mwisho ni nini hapo?
Umiliki. Umiliki.
Umiliki. Haya. Sasa sema katika Uislamu umiliki umegawanyika makundi yafuatayo. Hii yafuatayo kitu gani baada ya yafuatayo umekifuata?
Labda
Kidoti cha mbili alafu inashuka chini.
Kwa hiyo mmeshajua tayari muda gani tutaweka vidoti viwili. Kwa hiyo mkae makini nisikilizeni. Hapa nipo katika tunaposoma tunasoma pia na kukuza namna yako ya kufikiria, namna yako ya kuzungumza, ya kutaamali na watu. Kwa hiyo nitabadilisha, sitokuwa naleta tena yafuatayo kutizama mtaweka mbili au hamtoweka mbili, ili kujua kwamba mumeshaanza kuchanganua. Haya. Moja, milkia ya dola. Milkia ya dola, umeelewa ni umiliki wa dola. Tumeelewana jamani? Haya. Tayari? Kila mmoja aelezee kwenye karatasi kando ndani ya dakika 3 nini umiliki wa dola. Kila mmoja aelezee kwenye karatasi kando nini umiliki wa dola. Dakika 2.
Wewe badilisha karatasi. Badilisha karatasi. Kasemaje?
Umiliki wa dola ni yale mambo yanayomilikiwa na serikali, mfano ardhi, vilivyomo ndani ya ardhi, nje ya ardhi, mfano mimea, wanyama na gesi.
Ni kweli? Mimea, dola haimiliki mimea. Dola yamiliki nini? Misitu. Nisikilizeni vizuri. Dola haimiliki nini? Mimea. Labda dola iamue kwenda kulima shamba ndio itamiliki nini? Mimea. Ukisikia miliki ya dola usihesabu mimea, sababu asili ya mimea inapandwa. Tumeelewana? Basi yawezekana dola si mpandaji, si mkulima. Kwa hiyo badala ya mimea unasema nini? Misitu. Tuko pamoja? Akasemaje?
Umiliki wa dola ni mtu serikali kuwa na maamuzi ya kisheria kwa jamii, watu na utashi wake.
Kapata? Na kuulizeni, kapata?
Hatuna uhakika.
Mwalimu, usinifanye hivyo mwalimu.
Kaelezea tu hapa ni serikali, lakini hakuna.
Nimekusomea mwalimu, tumeshasoma siku ya tatu tunasoma milikia ya dola. Mkumbuke kule tumeshasoma. Kimakusudi ati nimeuliza hili swali. Halafu ndio unanijibu kwamba huna uhakika. Mwalimu, usinifanye hivyo. Sababu siombe hivyo, lakini nikiumwa nitasema basi mwambie mwalimu aendelee na nini? Aendelee na nini? Lakini wewe ndio unanifanya hivi. Kwa nini unafanya hivi mwalimu? Na nimetoka kukuambia hapa kwamba mwanafunzi ni mwanafunzi tu, bila kujali umri wake. Sasa ukimstahi mwanafunzi kwamba amekosea, tumeelewana, utakuwa humfundishi.
Na mwalimu mwanafunzi nataka nini? Na kwa sijui nataka najua ndo mwalimu nataka wewe jawabu.
Unajua mwalimu jawabu.
Sijui.
Mwalimu usifanye hivyo. Nikiumwa nitasema, nitapiga simu, mwambieni mwalimu aendelee na nini? Na darasa. Sasa ukiwa unawastahi wanafunzi unaniumiza. Huyo hakupata kabisa. Tumesomesha juzi na jana na leo pia tuliyegusa miliki ya dola. Amesemaje hapo?
Umiliki wa dola kuwalinda wananchi wake popote walipo watakapokuwa, mfano usafiri wa raia kwenda nchi nyingine.
Ta kidogo. Amejibu swali vingi. Amesemaje hapo?
Ni kumiliki ardhi na ndiyo kitaelezwa ardhi ni haki faidishi ya raia.
Umesemaje?
Ni kumiliki ardhi na ndiyo kitaelezwa ardhi ni haki faidishi ya raia.
Basi huyo anapata 3, lakini wewe unapata 6 juu ya 6. Huyo ndio anayetaka kutimka huyo. Bibi, wewe ndio unayetaka kutimka. Nasikia pia na nauli ulikuwa umeshaiandaa kabisa kwamba watimka rasmi kwa nauli. Jiamini wewe, usije ukafikiria kwamba huelewi. Tatizo lako ni kufanya. Basi tizama, wewe ndio umeongoza. Jana uliongoza, leo umeongoza. Mpe karatasi yake. Jamani, milikia ya dola ndio yale tuliokuambieni. Rasilimali nini? Ardhi na vile na vilivyomo. Tumeelewana?
Sasa ustazi, hapa watu waingii.
Watu wanaingia. Watu wanaingia. Lakini sababu ukugusa hivyo, watu wanaingia kwa mbali. Unanipata?
Raia nimeandika
Umesema nini?
Si ndio nasema madamu vitu husika ni ardhi na vilivyomo. Umenipata? Raia, serikali kumiliki raia, tumeelewana? Ni miliki kwa mbali. Sababu gani? Wewe si una hiari ya kuacha utaifa wa Kitanzania. Umenipata? Sasa wamekumiliki vipi? Hawajakumiliki kwa hapo. Umenielewa? Huwezi enda kumshauri rais wa nchi kwamba nibadilishe uraia au nisibadilishe. Umenipata? Ndio maana raia sio miliki ya dola.
Sasa ikiwa kama hujafikia ule miaka au ile taratibu zao za kuingia katika au kubadilisha nchi, tuseme kama ilikuwa hujafikia pale,
Kivipi?
yaani kama ndio umesafiri hujafikia ule muda wa kukaa pale nchi, yani kuwa raia wa pale katika ile nchi.
Kuna uraia wengine unanunuliwa, unategemea na taifa. Umenipata? Kuna uraia mwingine unafanya unanunuliwa, kuna mwingine unatolewa zawadi. Umenipata? Kuna jamaa mmoja anaitwa Che Guevara. Huyo jamaa amepewa zawadi ya uraia. Aliwakuta mnamsikia Castro, Fidel Castro, si ni chuo kipe Pemba? Ni jina la mtu hilo. Fidel Castro nchini kwao kulikuwa kuna ufisadi wa hali ya juu na kuuza madawa ya kulevya na madanguro. Akasema mpaka lini? Akaondoka akaenda zake huko nje ya nchi, akaenda kaandaa jeshi. Mmenipata? Huku anataka kwenda kwao, akakutana na kijana mmoja si wa nchi yake, anaitwa Che Guevara. Akauliza, nyinyi mnaenda wapi? Akasema sisi tunaenda huko sababu kuna uhalifu nini nini. Aliposikia hivyo, tumeelewana, akaingia akasema, na mimi nakufuateni tuwezetu. Kwa nini watu waharibu dunia namna hii? Alivyofika huko, huyo ambaye si raia wa nchi hiyo, mmenipata, yeye ndio alisimamia lile jeshi na mpaka wakashinda nini vita. Raia wakasema tunamtunukia nini? Zawadi. Tumeelewana kwamba wewe ni raia wa nchi. Wakamfanya kuwa ni waziri, wakamfanya ni mtu wa benki kuu, wakamfanya. Umeelewana? Sasa huyu hakutunukiwa, ni malipo. Kanunua uraia. Kuna watu wanatunukiwa uraia. Kuna jamaa mmoja jina limenitoka, Mtanzania, alikuwa mwalimu mkuu wa chuo kikuu bara. Tumeelewana? Nchi ya Rwanda ikamwita, njoo uhudumie. Alipofika kule, hapo hapo akamwambia una hiari, ukikubali tunakupa uraia. Tumeelewana? Hajafanya hata dakika mbili wala hajafanya chochote, akakubali, akampa uraia. Ni waziri huko Rwanda mpaka leo. Umenipata? Kwa hiyo nani raia si miliki ya dola, sababu una hiari ya kuamua lolote unalolitaka, hakuna mtu ataingilia kati.
Ya dola.
Lakini ardhi, ukibeba hapa mchanga hapo nje ya nchi, tumeelewana? Nani kwenye mpaka unataka kutoka nje, tumeelewana? Utaulizwa huo mchanga unaupeleka wapi na nani kakupa. Umenipata? Haya. Kwa hiyo kumbe hii pwendi, nisikilizeni. Hii pwendi tumeshaizungumza huko tutokako. Hii pwendi namba 1 kwenye nini? Vigawanyiko vya milkia. Tumeelewana? Kwa hiyo ujue kuanzia leo kwamba huwezi ukajinasibisha kwamba mimi namiliki mafuta. Mafuta ni ya nini? Ni ya dola. Tukisema dola tunakutahadharisha kwamba hata kama nyinyi Mtakuwa wilayani kwenu kumegunduliwa mgodi wa dhahabu. Tumeelewana? Hamtosema huu ni wetu sisi wa wilaya hii. Tumeelewana? Hamna kitu hicho. Nchi ndio itaamua dhahabu hiyo ichimbwe vipi na mapato yote ya machimbo yatawanywe vipi. Mmenielewa? Hili ndio ambalo tunakutanabahisha na tunakutanabahisha upate kuelewa muda gani waweza wakakuita wewe ni mhalifu. Utaitwa mhalifu kivipi? Hapo unapoanza kuambia watu kwamba dhahabu hii ni ya wilayani kwetu, tusikubali. Mmenielewa? Tayari umeshakuwa mhalifu, sababu mali siyo yako, ni ya nani? Ni ya dola. Kwa hiyo mkasikia mtu anafungwa au mkasikia mtu anakatwa kichwa au mkasikia, tumeelewana? Zipo kesi nyingi duniani watu wanauliwa tu kwa vitu kama hivi. Hili namba yetu moja tulieleza vya kutosha huko tutokako. Tumeelewana? Haya. Namba yetu mbili, milkia ya jumla jamala. Milkia ya jumla jamala. Haya, nisikilize. Milkia ya jumla jamala sio milkia ya mtu binafsi wala sio milkia ya dola. Dola ana haki na sisi tuna haki. Kwenye mafuta dola ana haki tu, raia hana nini? Hana haki. Dola yeye ndo anaamua mafuta yatatumiwa vipi. Na kuna milkia nyingine dola anaamua na raia anaamua, sababu watu wote wana nini? Wana haki. Mfano, hewa tunaipumua hii. Tumeelewana jamani? Dola hawezi akatuzuia kwanza leo hampumue hasa hewa yetu hampumui. Nani kakuambia izuie sasa? Wewe si mbabe? Tumeelewana jamani? Ni miliki ya jumla jamala. Nimekupa mfano, tupe mfano mwingine.
Maji. Maji.
Maji ni miliki ya jumla jamala. Tumeelewana? Lakini ni maji yepi unajua? Haya yaliyoko hapa bombani. Yaliyoko hapa bombani yenye kutoka hapa bombani ndio ya jumla jamala, lakini kule yanakotoka sio ya jumla jamala. Tulisema miliki ya dola ni ardhi na vilivyomo. Si maji yamo ndani ya ardhi. Umenipata? Huku kwetu tunaona maji ni kitu hakina thamani, hakina thamani. Kuna nchi zaenda kununua maji kwa ajili ya raia wake. Nchi ya Israeli, tumeelewana? Haina hata mto huu mmoja, haina hata mto. Wanaenda kununua maji. Kwa hiyo maji ambayo kwamba ni jumla ya jamala, haya yaliyoko hapa, si mnaona mfereji wetu hapa? Mkitoka muucheki mfereji wetu, au mkitoka tu mtauona hapo. Huo ndio jumla ya jamala, lakini sio yale yaliyoko pale baharini. Kwa nini? Utaambiwa kwamba eneo hili huwezi kuvua, eneo hili usifike. Tumeelewana jamani? Ndio maana sio jumla ya jamala, ila ya mferejini. Tupe nyingine.
Mchanga.
Changa ni miliki ya serikali.
Lakini unaweza ukapata kujengea tu katika kiwanja chako.
Si mpaka uende uombe kibali kwa mmiliki. Tumeelewana? Kwa mmiliki. Tupe nyingine jumla jamala. Mwanga wa jua.
Na wauzuie basi.
Ndio.
Tupo pamoja jamani? Mwanga wa jua. Barabara. Barabara ni miliki ya jumla jamala. Hospitali. Hospitali ni miliki ya jumla jamala. Soko. Soko ni miliki ya nini? Jumla jamala. Tupe mfano mwingine.
Shule.
Shule. Asili ya shule ni miliki ya jumla jamala. Lakini tusisahau kwamba pia mwanadamu aweza raia wa kawaida binafsi aweza akawa na shule, lakini asili ya shule ni miliki ya jumla jamaa. Mmenipata? Haya, kundi la tatu. Namba 3. Milkia maalum. Milkia maalum. Milkia maalum ni ipi? Milkia maalum ni ipi? Kompyuta hii yetu sote, eh? Hii yetu sote. Yangu vo. Hii yangu hasa milkia maalum. Shungi lako hilo bi mwalimu vipi? Na mimi nimo. Na rafiki yangu yumo. Ni maalum. Tumeelewana jamani? Tumeshajua milkia maalum. Binti Muhammad, hiyo simu yako vipi?
Yangu
Eh? Nani mwenye swali? Kama hamna swali nitakuulizeni swali mimi. Kwa hiyo nitafuteni swali kabisa. Kama hamna swali naliuliza swali sasa hivi.
Mfano mwalimu, mtoto wangu pia anaweza akamwita milkia maalum.
Nani?
Ndio.
Mtoto wako. Mtoto wako sio milkia maalum.
nimesikia dola,
Umenipata?
Na ambayo kwani kajibu ndio.
Kajibu ndio. Sio milkia maalum.
nimesikia jumla jamala.
Eh? Ni milkia ya serikali.
Ah, dola.
Ya dola. Tumeelewana jamani? Mpaka afikie umri wa miaka 18. Ataamua mwenyewe anaenda kwa uraia mwingine au anabaki hapo. Umenipata? Ndio maana ukienda ukiomba pasipoti kusafiri wakuambia lazima ulete barua ya mzee wake. Tumeelewana? Sababu wanajua kwamba huu ni miliki yetu, lakini kuna mtu yeye ndio sababu ya yeye sisi kumpata. Kuna vitu vingi vinachangia, ndio maana raia akawa kana kwamba ni miliki mpaka afikie miaka 18. Sababu.